Afande, miongoni mwa watu waliokamatwa Magomeni Mapipa asubuhi ya leo ni mtoto wa Freeman Mbowe, lakini katika listi ya majina uliyoyataja hapo jina lake kama halijasikika hivi. Je, naye mmemshikilia?
Tafsiri ya swali lako iko kwenye swali lako. Kama sikumtaja na mimi nimetaja ndio waliokamatwa, nadhani maana yake unalipata jibu.
Kwamba mmemkamata?
Kama sikumtaja na nimetaja waliokamatwa, nadhani jibu lake unalitambua.
Ikiwa hajakamatwa, je, amechukuliwa na nani?
Sasa labda ule unalazimisha sasa masuala ya kutekwa, kwa sababu umekuja hapa ukiwa tayari na taarifa yako.
Hapana, afande, kwa sababu amechukuliwa na nani?
Mwelekeo wa swali lako, tafsiri yake ni jambo ambalo tayari umekwisha liandaa kuliandika, tofauti na taarifa yangu. Mimi nimekueleza watu waliokamatwa ni hawa. Sasa kama unataka nikutaje na wewe kama sehemu ya waliokamatwa, sasa hiyo ni tafsiri yako. Utataka kuniuliza mke wake X au mke wake Y, naye alikuwa na mume wake na yeye amekamatwa au hakukamatwa, lakini kwa kifupi sana, hawa niliowataja ndio wamekamatwa, wanashikiliwa, wanahojiwa kuhusiana na yale matamko ya jeshi la polisi kwamba maandamano haya yamepigwa marufuku, ni kinyume na sheria, na sababu tukazitoa kwamba sio ya amani kama wanavyotamka, kulingana na matamko mbalimbali ambayo hata ninyi waandishi wa habari mlikuwa mkiyasikia.
Afande, miongoni mwa watu waliokamatwa Magomeni Mapipa asubuhi ya leo ni mtoto wa Freeman Mbowe, lakini katika listi ya majina uliyoyataja hapo jina lake kama halijasikika hivi. Je, naye mmemshikilia?
Tafsiri ya swali lako iko kwenye swali lako. Kama sikumtaja na mimi nimetaja ndio waliokamatwa, nadhani maana yake unalipata jibu.
Kwamba mmemkamata?
Kama sikumtaja na nimetaja waliokamatwa, nadhani jibu lake unalitambua.
Ikiwa hajakamatwa, je, amechukuliwa na nani?
Sasa labda ule unalazimisha sasa masuala ya kutekwa, kwa sababu umekuja hapa ukiwa tayari na taarifa yako.
Hapana, afande, kwa sababu amechukuliwa na nani?
Mwelekeo wa swali lako, tafsiri yake ni jambo ambalo tayari umekwisha liandaa kuliandika, tofauti na taarifa yangu. Mimi nimekueleza watu waliokamatwa ni hawa. Sasa kama unataka nikutaje na wewe kama sehemu ya waliokamatwa, sasa hiyo ni tafsiri yako. Utataka kuniuliza mke wake X au mke wake Y, naye alikuwa na mume wake na yeye amekamatwa au hakukamatwa, lakini kwa kifupi sana, hawa niliowataja ndio wamekamatwa, wanashikiliwa, wanahojiwa kuhusiana na yale matamko ya jeshi la polisi kwamba maandamano haya yamepigwa marufuku, ni kinyume na sheria, na sababu tukazitoa kwamba sio ya amani kama wanavyotamka, kulingana na matamko mbalimbali ambayo hata ninyi waandishi wa habari mlikuwa mkiyasikia.